Muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya choo duniani, wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Marsabit kuhakikisha kwamba kila boma iko na choo. Kwa mujibu wa afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Marsabit, Omar Boko, ni kuwa uwepo wa vyoo katika kila boma utahakikisha kwamba jimbo la Marsabit limedumisha usafi na mazingira bora kwa wananchi. Akizungumza kabla ya sherehe za kuadhimisha siku ya choo duniani zinazoendelea katika shule ya msingi ya Ngurnit, Omar amesema kuwa vijiji vitatu katika eneo hilo ambavyo ni Kilabunyo, Lekiricha na Munanda vinasherehekewa kama vijiji ambavyo vina vyoo vya kuamudu wananchi wote na kuzuia kutumia kinyesi ovyo, yani open defecation free. Jamii zinazoishi kaunti ndogo ya Moyale na Marsabit kwa ujumla zimetakiwa kuendelea kuishi kwa njia ya amani na ushirikiano ili kufanikisha maendeleo na uwiano. Kauli hii imetolewa na Mohamed Nur Korme ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa amani Moyale na pia katibu wa muungano ya amani ng'ambo ya Moyale Ethiopia na Moyale Kenya. Akizungumza baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi ya kuendesha shughuli za amani na shirika la Voluntary Service Overseas VSO, Korme ameambia jamii ya Marsabit kuiga mfano wa jamii za Moyale ambao tangu kumalizika kwa vita vya kijamii mwaka 2013 na 14 sasa wamekumbatia amani ya kweli. Na siku moja baada ya askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Nairobi Philip Anyolo kutoa taarifa ya kurudisha shilingi milioni 5 iliyochangwa na Rais William Ruto, wakazi wa kaunti ya Marsabit wametoa hisia zao kuhusiana na kurejeshwa kwa pesa hizo. Baadhi ya waliozungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee wamesema kuwa wamefurahishwa na uamuzi wa viongozi wa kanisa Katoliki. Wametaja kwamba kanisa Katoliki limechukua uamuzi sahihi kumrudishia mchango wake Rais Ruto. Wakazi hao wamehisi kuwa mchango wa Rais Ruto ni kama hongo kwa viongozi wa kanisa na ni njia mojawapo ya kuwanyamazisha viongozi hao wasiendelee kutetea wananchi wa Kenya. Visa vya ulawiti almaarufu sodomy vimeongezeka pakubwa katika eneo bunge la Moyale, kaunti ya Marsabit. Haya ni huku taifa likiendelea kuadhimisha mwezi wa huduma kwa watoto katika mwezi huu wa Novemba. Kulingana na afisa wa watoto katika shirika la Strategies for Northern Development SND, Joan Chebet, alizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kuwa hili limechangiwa na pengo lililopo wakati jamii inapigania haki za mtoto wa kike. Wakazi jimboni Marsabit wameshauriwa kutembelea kituo cha afya ili kupata matibabu iwapo watashuhudiwa dalili za kuumwa na kichwa mara kwa mara ili kutathmini iwapo wanaugua ugonjwa wa kipanda uso almaarufu migraine. Haya ni kwa mujibu wa Daktari Steve Sereti ambaye ni mhudumu wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Marsabit. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, Sereti amesema kuwa kipanda uso ama migraine ni tatizo linalotambuliwa kwa maumivu ya kichwa yanayojirudia tena makali hadi kiasi cha kupindukia na ambayo wakati mwingine huambatana na dalili nyingi za mfumo wa neva. Hivyo kwa wakazi kuweza kutilia maanani swala la kuumwa na kichwa kwa kuelekea hospitalini na kupata matibabu badala ya kununua dawa kutoka duka pasi na kujua tatizo lenyewe. Wanaume wawili wenye umri wa makamu wamefikishwa katika mahakama ya Marsabit leo kwa kosa la wizi wa kimabavu. Washukiwa Boru wako Dida almaarufu Boru Abakula na Abdurrahman Hussein almaarufu Churuka wanadaiwa kuwa mnamo tarehe 3 mwezi wa Septemba katika mtaa wa Saku wakiwa na wengine ambao hawakuwa mbele ya mahakama wakiwa wamejihami na kifaa hatari walifanikiwa kumwiba Adan Gabre Yayo pikipiki iliyogharimu shilingi 116,000. Washukiwa walifikishwa mbele ya hakimu mkazi Simon Arome na kukana mashtaka dhidi yao, huku kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 3 mwezi ujao. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.